Mandala Simba kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mandala, mambo vipi?
Niambie Salome.
Uko vizuri kabisa.
Salome wa hapa.
Toka hapa.
Toka hapa.
Hatimaye Mandala, ALUBADIRI ilitajwa na hapo jana usiku imefanyika. Tuliona mishale ya mchana mchana, Ally Kamwe alizungumza akasema baada ya nyie kucheza mchezo wa dabi na kushinda, mmesahau kabisa kufanya ALUBADIRI, lakini hapo jana rasmi imefanyika. Tuzungumzie hili kwanza.
Kwanza nashukuru Salome, utakuwa shahidi na 15 TV hapo nyuma na mwingine nani mtaalamu, umeona SBK, ndio ni mlikuwa mashahidi kipindi nafanya interview tulivyofungwa na Azam, kama unakumbuka vizuri, mlinikuta kaburi moja. Mimi ndio mtu wa kwanza kuomba kwamba tusome dua, kama unakumbuka vizuri, tusome dua, wachai wa Simba wajulikane. Nashukuru mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Shabani kalivalia njuga ili swala na akapambana, japo wengi ujue kuna ukweli mmoja zaidi. Mimi ni mtu nimsema ukweli na watu wa Simba wengi wananijua. Ndani ya klabu yetu ya Simba hakuna kitu kakifanya hata kakiunga mkono wote, lazima upinzani utapatikana. Hata hii dua au hii ALUBADIRI iliyotangazwa, kuna watu wameibeza na kuna watu wameipinga. Hata ile dabi unaoiona tuliocheza, kuna watu wameibeza, kuna watu wameipinga ndani ya Simba. Hiyo ndo kasumba yetu sisi wana Simba, kwamba maisha yetu tushazoea, hatuna ule umoja wa kuunga kitu moja kwa moja. Lakini hii dua ALUBADIRI hii ilikuwa ina maana kubwa sana kuifanya, kwa sababu ukiangalia sisi klabu yetu ina mamluki wengi. Ukiangalia klabu yetu ina watu wengi wasiotakia mema ndani ya klabu, nje na ndani ya klabu. Kwa hiyo hii dua ina umuhimu na jambo kubwa kumshtakia Mungu. Mungu ukimshtakia na anaona kabisa kuna haja ya kufanya jambo kwenye hili swala. Umeona bwana, si klabu yetu tunapitia matatizo magumu. Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa kimefanyika jana, dua imefanyika usiku, mbuzi wameanguka hapa, kondoo amedondoka hapa, lakini japo watu wengi hawakushiriki au watu wengi hawakusogea hapa, lakini inawezekana hata tusifike kwenye dua, lakini mioyo yetu na akili yetu tukaungana na tukasapoti dua. Umeelewa vizuri? Pia na mtu ambaye asotaka kusapoti pia anajulikana kama mimi siwezi kusapoti dua. Mimi kitu kizuri chochote cha Simba mimi nakisapoti. Mimi ndo mtu pekee na sapoti dua na ndo mtu pekee na sapoti ile dabi tulioicheza. Sehemu zote mbili na sapoti. Mimi ndo mtu pekee nina uwezo wa kusimama na kuambia hapo ulipokosa. Nadhani hata msemaji wetu Ahmed Ally na Bijero Swala. Juzi alinipa dongo mbele yangu. Mandala mtaalamu wa kusema viongozi. Lakini kwa nini Salome hazuiwi waandishi wa habari kunifuata mimi? Kwani mimi ndio peke yangu nasema viongozi? Kwa nini wengine wanafungiwa? Kwa sababu inaonekana Mandala anachokiongea havuki nje ya mipaka, anaongea kitu chenye ukweli ndani yake. Ujue kusema kuna aina mbili. Inawezekana ukasema viongozi kwa ila, yaani unasema, yaani unamsema kiongozi kwa ajili umetumwa ili mchafue kiongozi. Alafu kuna mtu anamsema kiongozi anaosema kwa fakti, ukweli unaonekana kabisa, anaongea kweli, hajatumwa ila anaongea kwenye ukweli. Na ndio maana ukajiuliza mbona Mandala anasema sana viongozi akamatwe? Mimi sisemi kiongozi kwa ajili ya kutumwa na mtu. Sisemi kiongozi kwa ila, sisemi kiongozi kwa manufaa mtu. Nasema kiongozi kwa manufaa ya klabu ya Simba. Umeelewa vizuri sasa hapo eh? Kwa hiyo mimi ndio maana nakuta vitu vya msingi vya Simba na viunga mkono 100%. Hii dua mimi nimeunga mkono. Na tena kama watu hawajui, mimi ndio mtu wa kwanza kuiomba hii dua nikiwa kaburi moja. Mimi ndio mtu wa kwanza kuiomba. Kwa maana natamani Simba ifanyike dua. Uzuri watu wenye nguvu kina Shabani Mpira Pesa, tawi kubwa Mpira Pesa, wamelichukua ile swala wamelifanya kwa nguvu na kitu kimeenda. Japo watu wengi hawakusapoti, lakini katika watu wasio support, sio kama wote wameikataa dua.
Ndio tuje kwanza hapo Mandala, siku ambayo Shabani anatambulisha kwamba kutakuwa na dua hapa hapa kwenye tawi la Mpira Pesa, mashabiki wengi maarufu, mainfluencer wengi walijitokeza na kuunga mkono hili swala na kusema watashiriki kwa ukubwa, lakini hapo jana mambo yamekuwa tofauti, hawajajitokeza. Hii ina maana gani?
Ndio maana nimesema huwezi kujua changamoto za mtu. Kuto kuja sio sababu ya kuto kushiriki. Umeelewa? Uzuri wa dua unaweza ukaisoma popote ulipo. Na ndio maana hata Shabani alivyoongelea swala la dua, alisema sio lazima uje hapo, unaweza ukaisoma dua hata ukiwa wapi kwako unamshtakia Mungu, umeelewa? Lakini pia hawa sio kuja, kuna watu ambao wameunga mkono na kuna watu ambao wamefanya nini, wameshindwa kuunga nini mkono. Sisi dua iliyofanyika hapa, mimi mwenyewe siku ya kwanza sikuwepo hapa, lakini kama hujui, mimi nilikuja baadaye. Umeelewa vizuri eh? Sikuwepo lakini nilikuja baadaye. Kwenye dua jana hujaniona, kileo nimekuja. Umeelewa vizuri eh? Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu wote sisi lengo letu ni moja, ambaye naunga mkono. Ndio mimi kauli yangu nasema kwenye jambo zuri heri la Simba.
Mimi lazima niunge mkono 100%. Hata hiyo dabi mimi niliunga mkono. Hii dua mimi nimeunga mkono. Kwa nini? Jambo la heri. Unajua Salome, unaweza ukajiuliza kwa nini ile dabi ilikuwepo? Watu wengi wanashindwa kuelewa, na asilimia kubwa na Simba wengi, kama nilivyosema kwamba Simba ilivyokianzisha kitu lazima wapinzani watajitokeza ndani ya Simba kupinga. Kwa hiyo hata ile dabi wapinzani walijitokeza wakahoji kwamba haiwezekani, yani ulete furaha ndani ya msiba, yani maiti ipo ndani afu nje nyinyi mnacheza muziki.
Wanasema mnapitia magumu afu mnaleta damu.
Ya wengi waliongelea iko kitu kwa upande huo. Ukimsikiliza mtu ana hoja na msingi, ana fact, lakini ukija kwa utaalamu sasa utakuja kutolewa si kwa nini dabi ilikuwepo. Ile dabi kuna vitu vikuu vitatu ambavyo kwa jicho la kawaida huwezi kuliona, yaani kwa jicho lako la kawaida juu juu huwezi kuona. Kitu cha kwanza kuwapa elimu viongozi wa Simba dabi inatakiwa ichezejwe. First. Kitu cha pili kutoa ule ugomvi wa Simba na Yanga kwamba sasa hivi inaonekana Simba na Yanga kuna vita, Kutengeneza.
Kuna uadui.
Kitu cha pili. Kitu cha tatu kuitaka furaha. Hatuwezi kuwa tunalia kila siku kwa huzuni.
Kwa furaha mnaenda kuitafuta mshabiki.
Vitu vitatu vikuu tumeenda kufanyika. Kama ulichunguza vizuri Salome pale, kama uliangalia kwa umakini, tulikuja kugundua ndani ya Simba kuna watu wapo, inawezekana wakawekwa katika kamati ya ufundi wa Simba na timu tukawa tunapata matokeo hususan kwenye mechi za dabi.
Kupitia huo mchezo.
Kupitia ule mchezo tumeona kuna watu wanaiweza kazi
Hii unazungumzia mambo ya nje ya uwanja.
Nje ya uwanja tumewaona kina Ansi, unamjua Ansi au security walikuwepo steward hapo pale ndani ya Simba, walikuwa wanaifanya kazi yao 100%, acheki na mtu. Kuna mchungaji wa Simba kasimama, kuna official mke kasimama pale, kuna watu kibao wamekaa pale, umeelewa bwana? Kuna yule nani Mnandi wamekaa pale, unawaona kabisa wamevaa nguo za steward, wamesimamia kila kitu na jambo limeenda. Tumegundua kwamba tunaweza sisi tukaicheza dabi na mashabiki na wanachama wakashirikiana na kuiandaa dabi na kumfunga Yanga, tunaweza.
Unazungumzia dabi ya
Hii dabi ya sini ya timu unayoiona sisi tuna uwezo wa kuiandaa sisi. Tuna viongozi wa Simba waandae dabi, yani dabi ikija watupe nafasi wanachama na mashabiki, watupe nafasi na nyinyi andaeni dabi mnavyoweza nyinyi, na tupewe asilimia kadhaa bwana, asilimia yenu hii hapa, nataka nyinyi mfanye mnavyoweza dabi tushinde.
Ni tofauti hizo
Kwa hiyo katika ile masteward ambao wanakuwepo uwanjani wawepo kutoka kwenye upande wa wanachama na mashabiki wawepo.
Kwani huo ndio taratibu?
Nimesema kwani masteward wanapangiwa? Si mnaamua tu klabu masteward wetu sisi ni hawa na hawa.
Mimi najua kuna utaratibu unawekwa.
Utaratibu ndio unakuwepo.
Na usimamizi wa
Ndio nimesemaje? Labda kuna masteward wa zamani wale. Tumegundua ukimwona kama Mvimba, mtu kama Mvimba ambaye ni steward wa kisasa ana uchungu na timu yake. Ukiangalia watoto na mchanga kibao, masteward wa kisasa wana uchungu na timu yao. Wanachama na mashabiki masteward ambao wana uchungu na timu yao, kama tulivyoona kwenye ile dabi ya Defensors.
Ndio okay pale.
Wakae pale alafu tuwaone ifanye kazi yao asilimia kubwa, alafu utaona.
Mambo yote unazungumza Mandala ni kama issue za nje ya uwanja, kudili na nje ya uwanja kabla ya mechi.
Kwani Simba na Yanga fikiri wanafungana wapi na Salome wewe? Simba na Yanga afungani kwenye pitch na wewe Salome upo wapi wewe? Simba na Yanga nje ya uwanja, kwani si Yanga tumewafungaje juzi?
Kama mafunga nje.
Nje ya uwanja. Tumetumia elimu. Tangazo la Azam linasema fans nini, linasema nini? Derby fans, yani dabi ya mashabiki. Scenario yetu sisi tuko nao kama timu tulibeba kama dabi ya influencers, vitu vitu tofauti. Influencer na fans, umeelewa? Wao wamedili kwamba tunacheza ma influencer, wamejibeba wao kina Kizinga na matege yao wote. Sisi tumeenda na ile scenario kwamba dabi ya mashabiki tukapelekea majina ya sisi hapa ma influencer. Lakini kwa wachezaji sio ma influencer, mashabiki wa Simba. Ambao ukisema mashabiki wa Simba wapo wanaojua mpira wengi.
Ndio hao walisema mamluki.
Mamluki wa vipi? Si mashabiki wa Simba?
Kwani kumsikia mwalimu Yanga Baraka Wamelalamika sana.
Ndio maana nikasemaje? Mwalimu Yanga sikasoma. Mwambie mwalimu Yanga, mwambie Baraka Yanga akupe different kati ya fans and influencer, vitu viwili tofauti. Au vinafanana hivyo vitu?
Havifanani.
Fans ni nini?
Kuna mashabiki ambao sio wanaweza wakawa hawana hata kadi za wanachama.
Chama yani shabiki tu.
Shabiki tu.
Influencer ni mtu ambaye anamhamasishaji anaojulikana, si ndio hivyo? Je, ile mechi kwa inaitwaje? Ile mechi inaitwaje? Niambie Salome. Alafu niambie nani aliyokosea. Mechi inaitwaje? Dabi ya mashabiki. Sasa kati yetu sisi na Yanga aliyokosea nani?
Wao walikosea wao.
Sio mimi tena, waulize wao. Wao wamesoma. Sema Yanga ajifanya kasoma vidudu si chekechea wapi sana elimu. Kamuulize hivi achukue ile title. Title ya game yenyewe imeandikwaje?
Wenyewe walitaka wakuone wewe.
Sio mimi, sio mimi.
Mchezaji ndani.
Wewe sio Salome. Sio mimi, kasome logo ile imeandikwaje?
Dabi ya mashabiki.
Dabi ya mashabiki sio dabi ya mainfluencer. Kwa hiyo kama dabi ya mashabiki unaweza ukamwona Mandala usimuone, sawa. Unaweza ukamwona nani usimuone. Ila kwa kuwa wao ndio amechukua ile fans dabi sijui nini fans labda wameenda nayo. Maskini ya Mungu naone hadi huruma. Ndio maana ya dabi. Dabi watakuwa ucheze na akili za watu. Kwani Yanga saicheza na akili zetu dabi iliyopita hapa? Marefa wamekubaliana marefa atoke nje. Yanga hajacheza na akili zetu, wametuletea marefa hapa hapa Tanzania. Si Yanga. Ndio maana ya dabi ipo hivyo kwamba unatakiwa ucheze na akili ya mwenzako.
Kwa direct hapo moja kwa moja tunasema kwamba nyie mashabiki mmeshaona njia ya kumfunga Yanga sasa.
Njia sisi tushaiona. Hii dua imepigwa leo, kisasi bini yake kimepigwa, itima imepigwa. Ishapigwa itima tayari. Tushacheza na Yanga kwani mpaka sasa hivi kila kitu tushamaliza. Tushacheza na mashabiki wa Yanga, tushaona pateni zao ziko wapi. Dua ishasomwa tayari. Kwa hiyo ombi letu kwa viongozi wa Simba, dabi ikifika tu matawi, mashabiki, wanachama washirikishwe, hata asilimia 30 washirikishwe. Playini pati yenu katika wale masteward wa Simba wachukua tarobo kutoka upande wa wanachama na mashabiki, waende wakasimamie dabi. Utakuja kuniambia Salome, utakuja kuniambia Salome, utakuja kuniambia Yanga sisi tushajua anatuini wapi.
Mambo yatakuwa
Sisi tushajua Yanga anapotuini, sisi tushagundua. Si kisomo kimefanyika. Si mmecheza dabi tumwapiga pale. Umeelewa? Kwa hiyo tushajua pattern zote. Kwa hiyo sasa tugete maana sikilizeni. Shabani mpira pesa dabi inakuja hii. Tafuta masteward wawili, mlete Mvimba, si mlete nani, mpe kikoti. Chukua wale nani, mlete pale, afu kaeni pale. Apite maboki.
Alipiga maji na akasema wananchi tulieni, jasusi yuko salama.
Hayupo, hata jasusi, jasusi wa nini? Ali kama ana jasusi. Yupi? Ally Kamwe hana jasusi, Ally Kamwe ni Mr. Reporter. Salome mimi jasusi nakwambiaga.
Ally Kamwe ni
Mr. Reporter sio jasusi. Mkomwa amepanga tuage habari za Simba kabla official page haijatoa. Kwa hiyo naye ana jasusi Simba, Mkomwa. Mkomwa anatoa habari za Yanga kabla official page ya Yanga hajatoa. Yeye naye ana jasusi.
Kwa hiyo ina maana gani?
Ally Kamwe ni Mr. Reporter kama unavyomuona Mkomwa. Yaani yeye ni Mr. Reporter.
Anazipatia wapi?
Ah, ndio maana nimekuuliza kwani Mkomwa taarifa anazitoa wapi? Mkomwa anaweza akaposti hapa sasa hivi kuna tukio fulani fulani la Simba na kweli katokea. Yeye anazitoa wapi? Si mwanahabari.
Mwanahabari.
Sasa Ally Kamwe sio mwanahabari.
Ni mwanahabari.
Sasa unashangaa nini? Yeye mwanahabari. Kwa leo hiyo Salome wewe si mwanahabari. Uje tutolee taarifa ujiite jasusi wakati una vyanzo vya habari. Ally Kamwe ni mwanahabari, Mr. Reporter.
Anafanya kazi yake ya uandishi wa habari.
Yeye anafanya kazi yake ya uandishi wa habari. Ndio kazi anayofanya Ally Kamwe, ambayo hiyo kazi hata Ahmed Ally anaiweza.
Sema hajataka.
Ahmed Ally anaiweza hiyo kazi, si kuifanya. Alafu kama hujui sisi mashabiki wa Simba tunakaba hii. Yanga hawana. Sisi tukiamua tuambie habari zake kimbia hapa. Wewe unajua ndani ya Yanga kinaendelea nini sasa hivi? Wewe unajua kinachoendelea.
Kinaendelea nini?
Wewe unajua kinachoendelea.
Hii kinachoendelea sasa.
Kwenye grupu la pesa la Yanga watu wametolewa, wengi wametolewa milioni 20.
Kwenye grupu la hebu nipe hizo za ndani sasa.
Kwenye grupu la Yanga watu wengi wametolewa milioni 20.
Milioni 20 za damu.
Dabi hizo. Kuna unanitoa roho ndio hiyo kisabarau.
Imekuwaje?
Kimewaka. Watu wamekula milioni 6 6 wamepita huku, waliobakia chezea 50,000 50,000. Kazi moja. Sisi bwana tuongea habari zao. Sisi bwana tuweke habari zao tuziweke.
Kila mtu kajipigia.
Ah, sasa hivi wasemeshani. Sasa hivi Baraka akipita msalimii Kizinga. Sasa hivi Yanga ilivyo. Mwalimu Yanga akivuka msalimii Godi Yanga.
Si nani akivuka msalimie, kila mtu amenuniana hivi.
Sasa lengo la ile dabi ilikuwa ni kuwaunganisha pamoja, mbona sasa lengo limeenda kubadilika, inaenda kuwagombanisha timu kwa timu tena?
Ah, sisi umoja wetu upo sawa. Sisi umoja wetu upo vile vile, umoja ule Influencers wa Tanzania uko sawa, Mambo yapo sawa.
Nyie mpo mnaenda vizuri.
Wao huko sasa ndani huko, kwa sababu mzigo ulivyotoka sasa, si 20 yetu tumechukua, wana 20 yao tumechukua sisi, tumesema jaza kaulao tuliopata, tumesema family yao wao. Sasa huko ndio kimewaka sasa, hawasalimiani hasa hivi Kevo hamsalimii Kizinga, si nani hamsalimii nani, kishawaka balaa. Na hii inatoa onyo, hili ni onyo, hili ni nini? Onyo. Habari zao wasije wakatuletea kwenye group letu la Influencer Tanzania. This is warning, onyo. Tunajua habari zao kwa sababu tunajua itikadi ya Yanga ilivyo, kwamba Yanga ukiwa msema kweli, wewe sio mtu wa Yanga, hautakiwi atakuwa usifie ubaya. Sisi kwenye lile grupu, ikitokea kiongozi, ikitokea si mwenyekiti, ukitokea si nani, umepiga hela, tunakusema, tunaita presi,
Mnachishia press.
Tunawaambia wasituletee habari zao huko, uje kwenye grupu letu huku piga hela afu tukuchekee. Huku baba umekuja umepiga hela, tumekugundua. Mimi mnanijua Mandala, kama nina uwezo wa kumsema mwenyekiti wangu wa Simba, who are you? Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe nani?
Mapema tu.
Kama nina uwezo wa kukaa na kumsema Magoli, we nani? Msikuseme eti mwenyekiti wa group, nisikuseme. Mkileta habari zenu za huko, mkileta kwenye group letu, hili ni onyo, nalirudia, hili ni onyo. Huku mmekutana na watu wa Simba, wazee wa ukweli na uwazi. Tukigundua uwe kiongozi, uwe mwanachama, uwe sijui nani, umepiga hela ya grupu, sisi press na tunakuumbua na